Jeniffer Gathogo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, na tutasoma. And God remembered Noah and everything and every living thing and all the cattle that was with him in the ark. And God made a wind to pass over the earth, and the waters subsided. The fountains also of the deep and the windows of heaven were stopped, and the rain from heaven was restrained. And the waters returned from off the earth continually. And after the end of 150 days, the waters were decreased. Na tuombe. Bwana, twashukuru ni kwa sababu ya neno lako. Asanti kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo ambao wanahudumu pamoja nasi. Twajikabidhi mikononi mwako tukiomba upokee sifa zetu na utunenee kupitia neno lako. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Bwana asifiwe, mtazamaji wangu. Ninashukuru Bwana ni kwa sababu nyakati hizi watu walipokuwa wanaishi, ikafika wakati Mungu akaona uovu umekuwa mwingi na akamwambia Noa aingie kwenye safina aliyoitengeneza. Na baada ya kuingia katika safina, Mungu akafungua dirisha za mbinguni, akafungua chemichemi zote za maji huku duniani, na mafuriko yakaanza kuingia. Na yalipokuwa yakiendelea, mvua iliendelea kunyesha, mafuriko ikazidi kuingia, ikazidi kuongezeka hadi wanyama wote wakawa hawana mahali. Mvua iliendelea kunyesha ikafunika miti na milima, kwa hivyo hakungekuwa na mahali pa kusimama, hakungekuwa na mahali pa kuishi tena, ila tu kwa wale waliokuwa katika safina. Mpendwa msikilizaji, nataka nikuambie unayenitazama siku ya leo ya kwamba kuna Mungu ambaye anakumbuka. Mungu tunayemtumainia, Mungu tunayemwamini ni Mungu wa nyakati zote. Haijalishi dhoruba ambazo umepatana nazo, kwa sababu katika haya maisha tunaishi, kila mtu anakutana na dhoruba za aina fulani. Kila mtu anakutana na mafuriko ya aina zake, na hatutoshani katika haya maisha, hatulingani katika haya maisha. Kila mtu anapitia dhoruba za aina yake kwa wakati wake na kwa majira yake. Ni kwa sababu ninapoangalia wakati mafuriko yalianza kuja, kuna wanyama ambao hutambaa walipatwa na mafuriko kwa siku ya kwanza na wakawezwa naye. Kuna wanyama kama ndovu ambao wako na nguvu na wako na uzito, walivumilia wakastahimili mafuriko yalipoendelea, walikuwa wamejikausha, lakini ilifika mahali pia na wao wakawezwa na haya mafuriko. Mpendwa, nataka nikuhakikishie ya kwamba katika haya maisha tunayoishi hizi nyakati, lazima tupatane na dhoruba. Haya maisha tunayoyaishi ni maisha yenye iko na milima, iko na mabonde, na saa hii kuna misukasuko ya kila aina. Kuna bahari imechafuka, kila mtu anatafuta kwa kujishikilia, kila mtu ameshikwa na dhoruba ya aina yake. Lakini nataka nikuambie, wakati dhoruba zinazotupata tunaona kana kwamba Mungu ametusahau, Mungu ametuacha. Kama umefika hiyo kiwango ya kuona ya kwamba umeachwa, ya kuona kama Mungu amesahau na wewe, siku ya leo nataka nikutie nguvu, nikuambie wewe sio wa kwanza kuwa katika hii hali. Ni kwa sababu hata Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani ilifika mahali akatoa maneno kutoka kwa kinywa chake, akasema Na tazama, hata naye Hana wa Elikana alikuwa ameishi kudhihakiwa, alikuwa ametusiwa, alikuwa amechekelewa, na hata mke mwenza alikuwa anaona yeye hana maana, alikuwa anaona yeye hastahili, ni kwa sababu hana watoto. Lakini nashukuru Mungu wa mbinguni, wakati alipomkumbuka Hana, wakati tu alikaa akakumbuka Hana, alikuja na akashika mimba. Lakini unajua nini mtazamaji? Wakati Hana alishika mimba, si mimba kwa kawaida haionekani kwa mwezi wa kwanza ama wa pili. Mimba kwa kawaida huonekana kuanzia miezi 5, kuanzia miezi 5 na kuendelea. Kwa hivyo katika mwezi wa kwanza hadi wa tano, Penina aliendelea kumtusi na kumchekelea Hana na kumdhihaki, ilhali hakuwa anajua Mungu amekumbuka Hana. Nataka nikuambie, wakati Mungu alikumbuka Noa, na baada ya siku 40 mvua iliponyesha, Mungu alikumbuka Noa, akafunga milango aliyokuwa amefungua, akafunga chemichemi zote za maji na maji yakaanza kupungua. Kwa hiyo nataka kusema nini? Maji kupungua haikuchukua muda mfupi, ilichukua siku 150, siku mingi kuliko vile ilianza kunyesha. Kwa hivyo nataka kusema hivi mtazamaji, wakati Mungu ametukumbuka haitaonekana tu mara hiyo. Ni kwa sababu maji haikupungua kwa siku moja, dunia haikukauka kwa siku moja, ilichukua siku 150 na maji ikapungua. Kwa hivyo nataka nikukuhakikishie, watu wengi tunapitia kwenye shida, lakini hakitu ninachojua katika haya mawimbi, katika hizi dhoruba, Mungu wetu ametukumbuka. Na sasa hata kama ametukumbuka, hatutaanza kuona matokeo saa hiyo hiyo, ni kwa sababu itaendelea tu mdogo mdogo. Penina iliendelea kumchekelea Hana, akaendelea kumdhihaki, akaendelea kumchekelea, lakini hakujua ameshika mimba. Hadi mwezi wa 5 wa 6 ndio akaona mambo yamebadilika. Na mimi nataka nikuhakikishie, kuanzia saa hii kuna watu wengine Bwana amekumbuka, na saa hii kwa sababu Mungu ametukumbuka atatuinulia kicheko. Natangaza kuanzia sasa kuendelea, Mungu atume malaika wake wakuhudumie, upate kicheko, upate